Ya Mitume chapter number 12 verse number 14. When Rhoda recognized Peter's voice, because of her gladness, she did not open the gate, but ran in and announced that Peter stood before the gate. Matendo ya Mitume chapter number 12 and verse number 14. Msichana kwa jina Rhoda alikuwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanaomba ndani ya nyumba ambayo Petro alikuwa anaombewa akiwa gerezani. Matendo ya Mitume chapter number 12, tunamuona Petro amewekwa ndani ya gereza, wanasubiri baada ya sikukuu ya Easter apelekwe mahakamani na ataamuliwa kufa kama vile James alikuwa ameuliwa. Biblia inatuambia one day kabla hajafunguliwa apelekwe mahakamani akaweze kuuliwa, watu waliomba ndani ya nyumba mmoja ya mama mmoja ambaye ni mama yake John Mark. Bible inatuambia walipokuwa wanaomba, malaika wake Bwana alienda mpaka kwa gereza, akamgonga Petro ubavuni na akamwambia simama. Petro akasimama na akaanza kutembea, akaambiwa vaa nguo zako na akavaa nguo. Wakatoka ndani ya gereza mpaka mlango wa chuma ukafunguka wenyewe. Biblia inatuambia baada ya hapo Petro usiku usiku kabisa, labda ilikuwa ni saa 7 au saa 8 za usiku, alielekea mpaka kwenye nyumba ya kina John Marko, mahali ambapo kuna watu walikuwa wanamuombea. Alienda akaanza kubisha mlango. Biblia inaniambia kuna msichana anaitwa Rhoda ambaye alisikia kuna mtu anabisha kwa mlango, akaja mpaka kwa mlango na akauliza ni nani wewe? Aliposikia ni sauti ni yake Petro, alianza kukimbia ndani ya nyumba na akawatangazia watu wengine waliokuwa wanaomba ya kwamba ni Petro ambaye anabisha mlango. Rhoda alisema Peter is at the door. Rhoda alitangazia watu Peter yuko mlangoni. Aliwaambia yule ambaye mnaombea, mkidhania yuko mbali sana, yuko hapa kwa mlango. Rhoda alikuwa anasema maombi yanaweza yakasitishwa sasa na tuanze maombi ya shukurani, ni kwa maana yule ambaye mnamuombea ndiye huyu ameletwa na maombi mpaka ameletwa nje ya mlango. Mpendo, afadhali ukose mambo mengine yote, lakini usikose maombi. Kwa ajili ya kukosa maombi nchi inaenda kutokomea. Kwa ajili ya kukosa maombi jamii zinaenda kuvunjika. Kwa ajili ya kukosa maombi biashara zinaenda kuporomoka. Kwa ajili ya kukosa maombi watu wanaenda kufa prematurely. Kwa ajili ya kukosa maombi ajali ambazo zingezuilika zinakuwa hazizuiliki tena. Kwa ajili ya kukosa maombi tunajipata tukianguka ndani ya dhambi ovyo ovyo. Kwa ajili ya kukosa maombi mvua inakuwa haimo tena. Na kwa ajili ya kukosa maombi, wakati hiyo mvua inakuja inaacha uharibifu kuliko ituachie mavuno. Kwa ajili ya kukosa maombi wachawi wana communicate bila interference na interruption kwenye network yao. Kwa ajili ya kukosa maombi watu wanaachishwa kazi, kisha baadaye wanakaa mwaka mmoja bila kazi nyingine wakikaa nyumbani. Kwa ajili ya kukosa maombi miili inapigwa na kansa ovyo ovyo. Kwa ajili ya kukosa maombi mtu ambaye alikuwa ni wa furaha siku hizi amekuwa ni mtu wa hasira. Ninaambiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 12 ya kwamba watu walipoona Petro amewekwa kwa gereza, baada ya kujua hawana nguvu ya kuandamana na kuvunja gereza, waliingia katika maombi. Walijua wakiwa ndani ya maombi hiyo jela wataweza kuifungua. Jela huwa zinafunguliwa na maombi. Maombi, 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 my sister. Maombi, maombi, my brother. Hiyo ndiyo kitu ya maana umekosa. Degree uko nayo mpaka PhD, lakini maombi ndiyo umekosa. Maumbile yako yote yako sawa, lakini maombi uko na shida nayo. Umetoka kwenye familia inayoheshimika, lakini shetani Haheshimu jamii yoyote, shetani anaheshimu maombi. Maandiko yananionyesha kuna watu waliombea Petro ambaye alikuwa amefungwa ndani ya gereza. Watu walienda kwa nyumba ya mama anaitwa mama yake John Marko, aliweza kuitoa nyumba watu waombe. Waliomba wakaomba wakaomba. Walikuwa wanachanganya maombi ya kufunga na maombi labda ya kukunywa kunywa na kukula kidogo, lakini Bible inatuonyesha usiku mmoja maombi yao yalifanya kazi. Petro akiwa ndani ya gereza, malaika alitumwa na Mungu mpaka ndani ya hilo gereza kwa ajili ya maombi yaliyoombwa. Maombi yakiombwa kabisa, hakuna kitu Mungu hawezi akatuma. Anaweza akatuma malaika, anaweza akatuma muujiza wa uponyaji wa HIV, anaweza akatuma restoration, anaweza akatuma manyumba hata na magari. Wakati ambapo humanity imeomba, hakuna kitu divinity haiwezi ikatenda. Kulingana na Biblia, Jehova alituma malaika mpaka ndani ya lile gereza. Ni maombi yalikuwa yanafanya kazi. Malaika aliingia ndani ya gereza, akamkuta Petro akiwa amelala, akampiga kwa ubavu, akamwambia simama, akamwambia vaa nguo zako na viatu, akamwambia nifuate. Maombi yanafanya kazi. Walipofika kwenye mlango wa chuma uliweza kufunguka wenyewe, maana maombi hayajui milango ya chuma. Wewe kila kitu ambacho umeibiwa, hakuna kitu cha maana kama maombi. Wewe ukiwa muombaji, nataka nikuambie maombi yako yanaenda kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. By the end ya chapter number 12 Matendo ya Mitume, utaona vile maombi yalifanya, yaliua mpaka yakaua Herode. Herode alikuwa ni president, Herode alikuwa ni kiongozi, lakini maombi yalimweka chini. Hakuna mtu hawezi akawekwa chini na maombi. Wachawi na waganga na maadui, everybody ambaye ameamua kusimama kinyume na kanisa la Kristo, either wanaenda kuokolewa, lakini wengine wanaenda kufagiliwa na watasombwa na maombi ya wateule. Maandiko yananionyesha Petro akiwa ndani ya gereza, malaika alitumwa, maana maombi yaliombwa. Ninakuombea urudie maombi, rudia maombi mpendwa, rudia maombi my sister. Bila maombi ufanisi ulio nao hautaenda mbali. Wako wapi waombaji ndani ya nchi hii waweze kuzima mishale ya shetani ambayo anataka kulenga nchi yenu nayo? Vituko ambavyo vinaendelea ndani ya nchi hii, hivi ndivyo huwa kunafanyika, kisha baadaye kunatokea national tragedy. Hivi vituko ambavyo vinafuatana ndani ya nchi yetu kwa muda wa miezi hii mitatu imeanza, kumekuwa na vituko, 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 kumekuwa na vurugu na vurugu na vurugu, kumekuwa na discontentment, kumekuwa na scandals hapa na pale, kumekuwa na kutokuwa na heshima na anointing, kumekuwa na vitu vinakaa vituko, na tunajua hivi ndivyo vitu huwa vinafanyika. Kisha baadaye nchi inapigwa, television zote wanaacha vipindi vyao na wanaanza kulialia. Ni nani atakayerudiwa na roho ya maombi? Maombi, maombi my sister, yanaweza yakashikilia your family. Maombi yanaweza shikilia biashara. Maombi yanaweza yakazima shetani ambaye anakuja kama umbo la mnyama. Maombi ndiyo yanazima majini. Maombi ndiyo yatakayofanya wanaokuendea kwa wachawi ili ufunge na uende, wao ndio watakaofunga na watahama. Maombi, maombi, maombi yatawalinda watoto wako kutokana na homosexual inclination. Maombi, maombi, maombi ndiyo yatakayokulinda now and in the future. Maombi ndiyo yatakayofunga midomo na vinywa vya maadui ambao wamezoea kuongea vituko kinyume na wewe. Katika jina la Bwana wa mabwana, ninaomba roho ya maombi.
Maombi ikamwagike ndani ya wanadamu, kwa maana bila maombi tunajua hatutaenda mbali. Bila maombi hauwezi ukakomaa. Bila maombi you are not going to make it. Bila maombi you are not going to go far. Bila maombi you are not going to put the devil down. Maombi, maombi. Matendo ya Mitume chapter number 12. Kanisa liliombea ndani ya nyumba ya mama yake John Mariko. Waliomba mpaka malaika akashuka. Kama malaika anaweza akashuka, maana maombi yameombwa. Ni kitu gani unataka kishuke? Hebu roho ya maombi ikakurudie. Ni kitu gani kilikuingia wewe? Mtu ambaye ulikuwa unaomba masaa 3 mfululizo, siku hizi dakika 30 huwezi. Siku hizi hata dakika 20 inakuwa ni mzigo, huwezi ukaomba. Ni nani aliyekuroga wewe? Ukaanza na roho ukamalizia na mwili. Unafikiriaje kuendelea bila maombi? Ni kwa nini umekataa ku create a time ya maombi? If you can create a time ya kuwatch TV, unaweza uka create a time ya kumuona Bwana katika maombi. If you can create a time ya kwenda swimming pool, unaweza uka create a time ya kuswim ndani ya maombi pia. If you can create a time ya kupeleka jamii yako out, unaweza uka create a time ya kupeleka roho yako out into the spiritual realm, mahali utakutana na nguvu zake Bwana. Kanisa lililokuwa Jerusalem waliomba, mpendwa. Hawa watu waliomba, waliomba na maombi ya kila aina, maombi ya meditation ambayo hakuna sauti inatoka, maombi ya kelele pia, kama vile unavyonisikia sasa hivi, maombi ya kugonga gonga ukuta na ngumi, vile ambavyo wakati mwingine utaomba hivyo, maombi ya kutembea tembea, vile wakina Elisha na Elija walikuwa wanaomba. Maombi unaomba mpaka unasweta, vile Kristo alisweta mpaka damu ikamwagika. Maombi, my sister, hiyo ndiyo kitu ya maana umekosa. Wakati maombi yataingia into your life, everything else itajipanga vizuri. Kanisa lililokuwa Jerusalem walijua hawawezi pigana na Herode, atatumia hongo, atatumia political power, atatumia corruption, which was the way of life. Herode hungemuweza, alikuwa ameua watu wengine, lakini kanisa lililokuwa Jerusalem waliweka darubini, wakamlenga, wakamwangalia Herode, wakajua huyu hatutamuweza tukitumia strategy yeyote, lakini maombi tutamuweka chini. Huyu jamaa tutamwangusha na maombi, huyu mtu tutamumaliza na maombi, huyu mtu tutamzima na maombi, huyu mtu atasambaratishwa na maombi. Wakaanza maombi ya 24 hour chain prayer. Watu wakamuita Bwana wakimwambia, Jehova, wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili, na hakuna Herode ambaye ni mgumu sana atalemewa. Mokofasazezia. Maandiko yananiambia malaika aliingia kwa gereza na akamtoa Petro, na baada ya kumtoa Petro, Petro alienda mpaka kwa nyumba ambayo walikuwa wanamuombea. Ilikuwa ni kama saa 8 za usiku, na kwa ajili ya maombi hakuna polisi aliyekutana naye, hakuna wanyama waliokutana naye, hakuna wakora waliokutana naye, hakuna mizimu iliyokutana naye, hakuna majini waliokutana naye. Alienda mpaka kwa nyumba ambayo walikuwa wanamuombea na akabisha mlango. Wao walikuwa wanabisha mlango pia, lakini wao ni mlango wa mbinguni. Walikuwa wanabisha na maombi. Hawa watu hawakuwa na mchezo. They were praying during the day, they were praying at the night time. Laiti ungelikuwa muombaji, there are many things unaweza ukazuia. Kuna kashfa nyingi unaweza zuia. Kuna HIV inaweza ikazuiwa, maana ukifanya maombi mazito, mahali kuna mtu anataka kujiingiza katika ngono na atoke na ugonjwa wa HIV, maombi yako yatafanya muujiza. Wataachana, watavurugana, kutatokea tukio, na kuliko walale pamoja, kila mtu atakimbia kwake. Ni maombi yanafanya kazi, lakini midomo yetu kuliko ijawe na maombi, imejawa na masengenyo. Kuliko macho yetu yaangalie neno, much of our time tunaangalia simu zetu. Miili yetu imepigwa na magonjwa, ni kwa ajili imekataa kuwa prayer carrier. Kwa jina la Bwana wa mabwana, kivuli chako hakitaponya mtu. Kama umejawa masengenyo na chuki, kama unabeba nguvu za masengenyo na fitina, kuliko kivuli chako kikiguza watu wapone, wanaendelea kuwa na shida zao. Kama mwili wako utatumika uwekelee watu mikono wapone, you must be a prayerful person. Matendo ya Mitume chapter number 12. Tunajua number 12, it is the number of perfection. Ukitaka kuona perfection in prayer, ni Matendo ya Mitume chapter number 12. Watu waliomba, gereza zikafunguka. Petro akatolewa ndani, akaenda kubisha mlango. Hata walikuwa hawamusikii. Alikuwa anabisha mlango na ngumi, anapiga mlango na mateke, lakini walikuwa hawasikii. Ni kwa maana walikuwa busy wanabisha mlango wa mbinguni. Wengine wamelala chini, wengine wamejikunja kwa kona, wengine wamejifunika na maleso, wengine wamekalia kiti, wengine wamekalia meza, wengine walikuwa kwa sakafu, wengine walikuwa kwa mlango wa bathroom. Wakati nchi hii ilikuwa ni ya waombaji, many of the problems we are having today hatukuwa nazo. Mikesha ilienda wapi wapendwa? Mikesha ilienda wapi? Mikesha, mikesha. Wakati watu walikuwa wanaomba masaa 3 non stop, hiyo mikesha ilienda wapi? Mikesha ilifanyika nini? Wakati ambapo ulikuwa unaenda kesha, sio kwa sababu unatafuta dada fulani au brother fulani, lakini ulikuwa unatafuta Mungu fulani, naye ni Mungu wa Elisha Mtishbi. Ni nini kilifanyika na maombi? Ile tamaa ya maombi ilienda wapi? Kiu cha maombi kilienda wapi? Shetani ni nini alikutendea ukakosa ile stima, ukakosa ile joto ya maombi? Mbona siku hizi huombi? Petro hakutolewa kwa gereza na appeal by the best barrister in town. He did not enlist the services of the best lawyer. Kile walifanya ni maombi. Maombi yalimtoa ndani ya gereza. Watu ambao walikuwa wanamuombea, hata saa zile anabisha mlango, walikuwa hawasikii, maana walikuwa wametiuna roho zao na mawazo yao, walikuwa wanaitana mbinguni, walikuwa wanaitana mbinguni. Roda ndiye alienda kwa mlango akasema kuna mtu anabisha mlango. Akaulizwa ni nani? Akasema ni Petro. Ni Petro anabisha mlango. Maombi yamemtoa kwa gereza na maombi yamemleta kwa nyumba. Hii yote inatendeka kwa sababu ya maombi. Petro alitolewa kwa gereza, ni maombi yalifanya kazi. Hiki kitu unajaribu kupambana nacho, ukitumia akili yako haitawezekana kwa akili. Maombi ndiyo yatakayokusaidia. Kuna mambo fulani unataka yatendeke, hayatatendeka through any other strategy. The only strategy ni maombi. Ninajua maombi ukianza sio matamu, lakini Bible inaniambia ya kwamba kuanzia siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na ni wenye kutumia nguvu ambao watauteka. You must become a prayerful person. Maombi ya dakika 5 a day ni kucheza unacheza. Maombi ya dakika 20 a day wewe ni kucheza unacheza. Huwezi ukapambana na majini ambayo yameachiliwa miaka hii miwili iliyopita na maombi ya dakika 20. Na kwa ajili hutaki kuomba, ndiyo maana umejaa kwa kila nabii wa uongo aweze kukuombea, naye atakufanyia dhihaka na atakufanyia kila aina ya ujeuri. Ni kwa ajili hutaki kuomba. Mungu anakuita uombe. Roho ya maombi shuka ndani ya hii familia. Roho ya maombi rudi tena ndani ya hii boma. Roho ya maombi mrudie huyu dada tena. Roho ya maombi rudi ndani ya huyu brother tena. Roho ya maombi rudi kwenye hiyo fellowship tena. Maombi personal, maombi communal, maombi individual, maombi ya watu wengi, maombi ya binafsi, maombi mpendwa, hiyo ndiyo itakayozima adui. Shetani haogopi AK-47. Shetani anaogopa waombaji. Kanisa lililokuwa Jerusalem, baada ya kuona Petro ameingizwa ndani ya gereza, walijua hii kitu tunaenda kuisambaratisha na tutatumia maombi. Maombi yalimtoa ndani ya gereza, maombi yakamleta Petro mpaka kwa ile nyumba alikuwa anaombewa. Na maandiko yananiambia baada ya kufungua mlango, Petro aliingia ndani na akaweza kuinua mikono juu kuwaambia watulie ili awatolee ushuhuda. Petro aliwaambia tulieni, aliwatuliza na mkono, maana walianza kushangilia, walianza kufurahia. Ile furaha na shangwe unatafuta haitapatikana without prayer. Unachukuanga masaa mawili every morning kwa ajili ya kujipondoa mwili, mwili ambao utaishia mchangani, kuliko uchukue masaa mawili ya kujipondoa roho ambayo itaishi milele. Your priorities, they are misplaced. Yani unachukua masaa mawili na wewe sio beauty pageant, wewe sio model, wewe sio mtu wa kwenda kushindana urembo, na unachukua masaa mawili kwa ajili mwili ndio wa maana kwako. Unaenda kwa bafu 20 minutes, unaenda kutengeneza nywele 20 minutes. Yani time allocation yako ile kubwa inawekwa kwa mwili, na ndio hiyo mwili inapigwa na magonjwa, hiyo mwili inapigwa na wezi, hiyo mwili inapigwa na ndoto chafu. Mwili ndio umeweka mbele kuliko uweke roho mbele. Badala ya 1 hour ya kujipondoa na 1 hour ya maombi, wewe ni masaa mawili ya mwili. Mwili, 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 mwili. Mwili haitakusaidia, roho ndiyo itakayoamua, na ni roho ambayo ni roho imejaa maombi. Petro aliombewa, mtu wa Mungu aliombewa, maombi yalitikisa gereza, alitolewa ndani ya gereza akaja ndani ya nyumba, watu wakashangilia. Kisha baadaye akatoa ushuhuda. Kuna ushuhuda ambao unataka hutapatikana bila maombi. Petro kwenye Matendo ya Mitume chapter number 12 anainua mikono juu, anaambia watu tulieni, nataka niwashuhudie ni nini kilikuwa kimetendeka. Ni maombi yalikuwa yamefanya kazi. Bila maombi hakuna shuhuda, na kama kutapatikana shuhuda bila maombi, hizo shuhuda ni za kishetani. Mhubiri yeyote ambaye sio muombaji na utaona miujiza inatendeka kwa huduma yake, hiyo miujiza ni ile ya demons. Mhubiri yeyote ambaye sio muombaji na utaona miujiza Miujiza ikitendeka, elewa Bible inasema siku za mwisho hata mashetani watatenda miujiza, ikiwezekana waweze kudanganya hata wale ambao wameteuliwa na Bwana. Lazima kuwe na maombi. Unataka kuolewa na mtu ambaye sio muombaji, eti kwa sababu ako na pesa, eti kwa sababu ako na degree ndani ya telecommunication ndio unakimbia uolewe na yeye. Afadhali degree ya spiritual communication kuliko telecommunication. Wengi ni wale wako na degree ya telecommunication lakini hawana spiritual communication. Maisha yao yameharibiwa. Unaenda kuoa mtu ambaye sio muombaji, eti kwa sababu ni mrembo, eti kwa sababu ni mrefu, ile kiwango huo unataka, eti kwa sababu ni mkonda, ile size huo unapenda, hiyo ndio unakimbilia. Hutaki kujua kama ni muombaji. Ndoa yenu haita survive kwa maumbile ya kimwili, kwa maana akizaa si ataanza kuzeeka, na ile uliona kama hauioni, hiyo ndoa iko mashakani. Tafuta maombi, maombi, uwe mtu muombaji. Wakina Daudi walikuwa waombaji. Yesu Kristo alikuwa anaomba usiku kucha. Jeremiah alikuwa anaomba analia. Elijah alikuwa anaombea vichakani mpaka anasema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Mpendwa, bila maombi there shall be no testimony. Petro aliingia ndani ya nyumba akawatolea ushuhuda vile maombi yao yalikuwa yamefanya kazi, na baada ya kutoa ushuhuda kama saa 10 za asubuhi akatoka hiyo nyumba akaenda. Ninajua kuna watu walimuuliza, unaenda wapi Petro, na ukishikwa tena? Lakini wakakumbuka ni maombi yanafanya kazi. Maombi hayawezi yakawa contradictory. Bible inatuambia alitoka na akaenda mahali pengine. Ni kwa sababu asubuhi na mapema askari walipoenda gerezani wakamkosa, lazima walienda kwa nyumba ya huyu mama yake John Marko kutafuta kama ameonekana. Walimtafuta everywhere, hawangeweza kumpata. Ukiwa muombaji watakutafuta everywhere, watakutafuta kwa masengenyo, watakutafuta kwa uvivu, watakutafuta kwa uzinzi, watakutafuta kwa uchawi. Hakuna mahali watakupata, maana wao sio waombaji. They are going to miss you. They cannot locate where you are. Utakuwa ni kama upepo, mahali umetoka haijulikani na mahali unaenda haijulikani. Petro aliombewa na yeye pia alikuwa muombaji, na maandiko yanatuonyesha finally Herode baada ya kumtafuta Petro akamkosa, alisema askari waliokuwa on duty jana usiku wakati ametoweka Petro, wote lazima wafe, na wote wakachinjwa wakafa waliokuwa on duty. It is dangerous to be on duty against the righteous. It is dangerous to be on duty against a prayerful generation. Bible inatuonyesha ya kwamba baada ya hawa askari kuchinjwa wakafa, Herode alitoka huko Jerusalem mara moja akaenda sehemu inaitwa Tiro na Sidon, na akaenda kuwahutubia na wakaanza kumsifu. Malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni akampiga akamuua. Alikufa kama ana address watu wa wapi? Watu wa Tiro na Sidon. Kwa nini alikufa hapo namna hiyo? Sababu ni tatu. Number one, hii kazi ya kuaddress watu wengi wa Tiro na Sidon ilikuwa ni Petro awe anawaaddress akiwahubiria Injili. Huyu ambaye alizuia ilibidi aondolewe out of the way. Maombi huenda yakaua watu wengine ambao wamejitoa kusimama kinyume na mapenzi ya Mungu duniani. Number two, ni kwa nini alikufa Herode kama ana address watu wa Tiro na Sidon?
Ni kwa sababu kama angelikufia State House ingelisemekana ni inside job, kuna watu wamemuua. Lakini Mungu alijua huyu nitaangamizia mahali peupe, mahali kila mtu anaona, wasije wakasema alipigwa risasi na mtu. Watu walikuwa wanamwangalia namna hiyo, wakaona ameanguka chini na kichwa. Kisha baadaye madaktari wake wakakimbia, wakajaribu kumpepea hewa baridi, wakajaribu mouth to mouth resuscitation, haingewezekana, na akaweza kuaga dunia. Alikufa mbele ya watu, isije ikasemekana kuna kitu ilitendeka beyond that. Na number 3, kwa nini Herode lazima angelikufa? Ni kwa sababu alikuwa ni kizuizi cha injili. Wale ambao wanazuia injili, mambo ni mawili: either wanyenyekee, waokolewe, Mungu awahurumie. Failure to that, wanaenda kuondoka before their time, maana Jehova hachezi tena. Watu wakiwa waombaji, mambo yatatendeka faster and quickly.
Hallelujah. Inua jina la Yesu leo. Jina lake Yesu. Ni jina.
Nataka ubarikiwe na hii testimony. Huyu dada anatuambia Roho wa Mungu anamzungumzia akiwa huko nje, akuje amtolee, na anakuja anatoa, kisha baadaye akienda kwa bank kuna pesa zinaanguka na kuna kuwa zimepotea, na anajiuliza, Mungu, nimekutolea leo, why did this happen to me? Kufika nyumbani anakuta mzee wake amepigiwa na watu wa benki ya kwamba hakuna pesa zimepotea, everything is intact, na zile zilikuwa zimeanguka ziende zikachukuliwe. Then as if that is not enough, wezi wanajaribu kuvunja mlango, unashindikana kuvunjika, kwa maana hiyo nyumba ni ya tither, mtu ambaye huwa analipa fungu la 10.
Okay, ilikuwa this last Sunday nilipita hapa mchana nikasikia roho ikiniambia, roho wa Mungu akiniambia ni lazima nitolee Mungu na sikulangi tithe. Kwa hivyo nilikuja mchana nikadrop tithe, ilikuwa second service, alafu nikaenda. Then on Thursday nikatumwa na my husband niende nilipe rent. So wakati nilienda kwa counter, nilienda nikaweka pesa and then 1,000 ikaanguka chini. Huyo teller akaniambia hii ni iko less na 1,000. Hai, nikashangaa, nikatingiza kichwa, then I had an extra 1,000 nikapeana. Then nikaenda nikiuliza Mungu, Sunday nilikutolea, siku hata na any other amount, kwa nini pesa yangu ipotee? But wakati tu immediately nifika kwa nyumba, nilikuta walikuwa wamepigia my husband wakamwambia kuna pesa nimeacha kwa bank, and then nikarudi, huyu jamaa akaniambia zilianguka chini na ni zangu. I give God all the glory. Kuna upako. The moment you give tithe, Mungu hawezi akakuachilia. Anatuambia give and it shall be given back to you. Kwa hivyo Mungu anakuprotect from all devils. And then ilikuwa on last year, ilikuwa 31st, tulikuwa tumetravel. So immediately tukakunja, tukapigiwa simu, tukaambiwa nyumba yetu ilikuwa inafunjwa. And then miraculously wezi walikunja wakajaribu kufungua lock na ikakataa na ikakataa. I give God all the glory.
Hallelujah. Inua jina la Yesu leo. Jina lake Yesu. Ni jina.
Nataka ubarikiwe na huu ushuhuda. Bibi na bwana walikaa miaka 18 bila mtoto, wakamsubiri Bwana, wakamwamini Bwana. Matokeo yake Bwana amewapa mtoto, wakamuita Samueli. Ushuhuda mfupi unakuja kukubariki. Waliokuwa kanisani ukitolewa ulikuwa ushuhuda mrefu sana, lakini kwa ajili ya time usikize kidogo, in Jesus name.
Bwana asifiwe kanisa. Huyu mtoto tumemngojea for 18 years. Na sasa tumempata, tumeona baraka za Mungu.
Sisi tulioana 1993, tukagojea 1997, tukajaribu kuangalia kwa nini hatujabarikiwa na mtoto. Tukaenda kwa daktari nikapimwa Nikaambiwa both tubes are blocked, na daktari akatuambia there is no way tutabarikiwa na mtoto unless labda nifanyiwe operation hizo tubes zote. Nilikufa moyo sana mpaka nakumbuka hiyo siku tukitoka kwa hiyo clinic nililia sana tukifika kwa stage, na mume wangu akaniambia, wewe usijali, hata kama hatutabarikiwa na mtoto bado tutamwishia Mungu mwenye tunamwamini. After some time sasa nikashika mimba. After 1 month nikaenda nikapimwa vile mtu anaendaga kupimwa hakikisha kama kweli ako na mimba, ikaonekana ukweli niko na mimba. Tukarudi kwa ile clinic kama vile bishop wetu alipohubiri leo akasema ile ile clinic nilienda nikaambiwa both tubes are blocked unless maybe I go for an operation ndio nishike mimba. Hiyo mimba naye shetani pia hakufurahia. After 2 months ikawa inataka pia kutoka. Opportunity haikutoka, ndio huyu mtoto amekuja, anaitwa Samuel, na tunamshukuru Mungu. Asanteni.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Ninakushukuru Baba kwa ajili ya hilo neno, ninakuinua kwa ajili ya wema na fadhili zako. Matendo ya Mitume chapter number 12, wateule waliomba ndani ya nyumba ya huyo mama yake John Marko, mpaka Jehova ukatumana kutoka mbinguni, malaika akaingia ndani ya gereza na akalifungua makusudi Petro akaweze kutoka. Tumwagie, tumiminie roho ya maombi. Jehova, kuna wale walikuwa waombaji, lakini as time has been going by, maombi yametoweka out of their lives, na ndio wakaanza kuogopa, wengine wakarudi dhambini, wengine biashara zikaporomoka, na mambo machafu machafu yakaanza kuwa na msululu ndani ya maisha yao. In the mighty name of Jesus Christ, vile ambavyo ninaomba na wewe mpendwa, nina declare roho ya maombi inakurudia, kama vile kanisa la Jerusalem liliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka, hivyo ndivyo itakavyotendeka. Milango ya kazi inafunguka, milango ya marriages ambazo ni divinely ordained, hiyo milango inafunguka, milango ya uponyaji, milango ya sponsorship, milango ya vitu ambavyo ni vya mamiliona, milango ya vitu vya mabiliona, milango ya cheo cha maana, milango ya kupata watoto mapacha, milango ya kumtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Maombi yako yanaenda kutenda maajabu, maombi yako yanaenda kuweka shetani chini, maombi yako yanaenda kupukutisha matunda yote yaliyo juu ya miti ya shetani katika jina la Bwana wa mabwana. Maombi yanaenda kuponya, maombi yanaenda kuinua, maombi yanaenda kuokoa, maombi yanaenda kuzima adui, maombi yanaenda kutenda the miraculous, maombi yanaenda kurudisha furaha, maombi yanaenda kuokoa jamii, maombi yatasababisha ujenge, maombi yatasababisha upewe barua, maombi yatasababisha adui yakimbie, maombi yataangamiza wafugaji wa majini, maombi yatawazima watu wanaopiga ramli, maombi yatawaweka chini maadui wa msalaba katika jina la Bwana wa mabwana. Favor ya Bwana inafuata maombi. Maombi yatafanya mtu amtolee Bwana vile ambavyo huwa hutoi, kwa maana ukiwa muombaji kuna vile imani yako itainuka ya kwamba the more you give unto the Lord, the more you shall be blessed, the bigger the seed, the bigger the harvest. Sio sadaka tu za pesa, lakini sadaka za maombi, maana bila maombi you are doomed, lakini with the prayer you're going to doom the devil in the name of Jesus Christ. Uponyaji kupitia maombi, kuzuia hatari kupitia maombi, kuzima divorce kupitia maombi, kufungua utasa kupitia maombi, kupewa visa kwa ajili ya maombi, victory ambayo genesis yake ni maombi. Maombi, maombi, maombi. Kuanzia leo unayarudia maombi. Kuanzia leo utayacherish maombi. Kuanzia leo unainuka, utakuwa muombaji usiku na mchana kupitia maombi. Hebu.
Milango ikakufungukie, milango national and international, milango local na milango global, milango ya hapa kwa hapa na milango ya nje ya nchi hii, kupitia maombi yako. Hebu mtu fulani anayekuchafulia jina akachafuliwe na maombi na akazimwe na maombi yako. Kupitia maombi yako, hebu deal fulani iende through, hata kama huna zile pesa wanaitisha. Nina declare maombi ndiyo yatafanya kazi mara hii katika jina la Bwana wa mabwana. Ugonjwa wa moyo unaponywa by prayer, not by power, nor by might, but by my spirit, saith the Lord. Na baada ya hapo mtolee Bwana sadaka fulani. Laiti ungeliipanda mbegu ya 1000 au chochote kile Mungu amekusaidia. Baada ya haya yote mtolee Bwana sadaka fulani. Na baada ya kumtolea Bwana, whatever God is going to do in your life, it shall be exceedingly above and beyond your understanding. You have seen what God is doing. If you are led by the Spirit of God to give to his work, because the Bible says, whatsoever a man soweth, the same shall he reap. And give, and it shall come back unto you. Now, for all the information concerning giving, the information is here. The PayPal information, or you can even use Western Union, you can use the MoneyGram, and you can use my name, Pius Muiru. And if you do that, you rest assured that everything is going to reach where it is needed to reach for the glory of God. Otherwise, God bless you, sustain you, fight your battles. But above all, I'm reminding you that what the enemy had designed for evil, Jesus is turning it around for your good.
Unajibu maombi, unajibu